Ndo hivyo, pengine tukisonga upande huu mwingine ambao haujafurika kidogo, utaona kuwa barabara nyingi katikati mwa jiji hili zimeweza kufungwa kutokana na maandamano haya ambayo yamedumu siku nzima. Na kama haya ni mawe, kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, haya ni mawe, na upande huu wa nyuma ni magurudumu ambayo yameweza kuchomwa na waandamanaji. Lakini awali maandamano yalikuwa ya amani, ni baadhi tu ya vijana ambao waliweza kuingilia maandamano haya na kuleta uharibifu, na hivyo basi imesababisha makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi ambao unawaona upande huu wakiweza kutupa vitoza machozi, sawa na makabiliano haya ambayo yamedumu kwa muda sasa kwa takriban dakika masaa zaidi ya 4. Ni maandamano ambayo yalikuwa yametarajiwa yawe ya amani, lakini ni kinyume na hivyo tulivyoona. Kwa hivyo hali ndio kama hivyo, taendelea kumjuza mtazamaji wetu kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka katikati mwa jiji la Nakuru. Moyaka ni usukani kwako.
Asante, asante sana. Huyo alikuwa ni Mike Chalo ambaye aliweza kutayarisha ripoti hiyo hapo awali kutoka jiji la Nakuru. Tumemwona pale na wafanyabiashara ambao wanasononeka, manake biashara zao zimeweza kuvunjwa na kuporwa pale, na vile vile tumeona bado kuna uwepo mkubwa sana wa polisi. Tumeweza kuona pia vitoa machozi ambavyo vimetanda hewani. Hata tumemwona yule Mike Chalo ameweza kukatisha ripoti yake mapema, labda kabla ya kumaliza, manake ameathirika na vitoa machozi. Hiyo ndo hali ilivyo, ama tuseme hivyo ndivyo hali ilivyokuwa hapo awali katika jiji la Nakuru na miji mingine nchini Kenya. Tutaweza kuweza kukusanya ripoti hizi ambazo zinatoka sehemu tofauti. Kumbuka kwamba ripoti hizi zinakuja kama kwa muda wa kuchelewa hivi, manake kumetokea ile onyo ama kama amri kwamba mashirika ya habari yasiweze kupeperusha moja kwa moja maandamano ambayo yanaendelea. Now, ladies and gentlemen, can we remind ourselves as to some of the key facts as to why the youth are out today? Allow me to introduce to you some